Ni siku chache zimepita bondia kutoka nchini Tanzania mwenye majigambo yake, mzee wa majivuno, mtu kazi, ngumi ndoige, jitu la miraba sita, Karimu Mandonga, baada ya kupoteza pambano lake huko nchini Kenya kwa bondia Daniel Wanyonyi, hivi karibuni ataenda kutana tena na mpinzani wake Moses Golola, bondia kutokea nchini Uganda, katika pambano la usiku wa dozi kubwa itakayofanyikia jijini Mwanza nchini Tanzania Julai 29. Kabla hawajakutana kwenye mapambano, wawili hawa walikutana na kuanza kushushiana maneno ya kujinadi kwa kushindana baina yao wawili. Ilikuwa ni vita ya maneno. Sikia maneno ya mabondia hawa waliokuwa wakirushiana. Usiache kutoa maoni yako chini ya video hii. Godlizzy Lodrick kutokea Funguka na Mimi TV. Mr. Dodi ndivyo unavyopatikana pale Instagram. Usiache kusubscribe.
Kuna waka mama mdogo atalia, ayi ayi ayi, baba wasiuwe wasiuwe sana okilia, lakini mimi nakujua kulia yako hiyo kwa kazi onalia, ninaiongeza yongeza yongeza ye muwili ichuma shika kwanza chuma kabisa.
Haibonyei.
Ubone mwambie mama, mama ashike kidogo mama.
Unajua unaweza ukasema ni chuma, kumbe hilo nailoni ambayo ilopoteza mwelekeo. Kwa hiyo haina mbambamba, haina kuimba taarabu. Mimi sio mwanamuziki.
Amesema utalia, umesikia amesema utalia.
Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kulia. Sijawahi kulia kwenye ngumi. Kwenye ngumi kwanza ukinipiga mimi nakupa pongezi, taifa likujue, na nikupiga wewe toa pongezi. Sio leo una talk talk maneno mengi alafu mwisho wa siku ya fight unashindwa kuongea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
Yangu wewe
Mandonga leo unasema huyu anaongea sana. Kweli Mandonga wewe.
Huyo mwimba taarabu sio kama leo nasema. Sisemi anaongea sana. Huyo ni mwimba taarabu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kawaida iko vipi? Saa hizi ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee kwa maneno yale tulikuwa tunaongea leo kwenye face off. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama Golola mimi huwa nisumbui. Kaa kijua ni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu.
Haya jamani, kipigo kinakuhusu huku baba mdogo mama mdogo. Hey, hapo sawa. Maana la msinipe pressure, taratibu tu.
mimi nakujua tulia.
Lakini katika hilo Golola umetoka toka umefika kwanza Tanzania, tupunguze mzigo, tupunguze mzigo kaka.
Kunywa maji mama mdogo, mimi nakupenda sana. Siku ya Saturday, siku ya Saturday utapata utafuta maji, huwezi kupata.
Sawa. Golola,
Kunywa maji sasa hivi.
tuongelee ulivyofika Tanzania.
Saturday tafika. Wewe unataka maji, nana hakuna mtu atakupa maji. Kunywa maji mama mdogo. Utanene wapi?
Uganda maji hakuna, Tanzania maji iko mingi.
Leo mitaka mitowe peresu peresu ya Mandonga.
Uganda hakuna maji.
Hiyo ya mambo yake ya peresu peresu leo imekwisha. Azamu, asante sana kuweka hii mchezo. Sasa ninataka ona huyu mjamaa yeye wewe uko tabu kama
Kuna swali nalo kwako. Umefika Tanzania jana au juzi ile, au sio bwana? Nimekuona na umeingia kama chifu ulivyokuwa umevalia pale.
anaitwa Igwe.
Igwe, ile ni Igwe na hii na ni Igwe.
Ndio Igwe. Sema mimi namwambia anaenda kupigana Igwe. Anaenda kupigana Igwe, atajua Igwe iko vipi. Uganda yote mlipiga kila mtu, nilipiga kila watu. Sasa mimi natafuta, alafu mimi naomba mama mdogo bayongeze mtu mwingine. Mimi nataka mtu mwingine. Mimi nataka mmalize mama mdogo, nitaka mtengereze mtu mwingine. Yeye mama mdogo ya kuchamusha.
Yaani haitoshi.
Hatatoshi, hawezi kutosha huyo. Hawezi kutosha huyo mama mdogo.
Sawa, turudi kwenye hilo. Umepokelewa vipi na promoter toka umefika mpaka sasa hivi, na unasemaje maandalizi yote uliyoona kuelekea katika hili pambano?
Hii mapambano kwanza, asante sana Mungu. Mungu yo mzuri sana. Alitoa mimi mbali sana, nilikuja kwa mguu kuja hapa Mwanza kupigana hii mjamaa Mandonga mama mdogo. Sasa ninataka niwaambia kila mtu akuje Saturday aone hii mchezo. Peresu peresu ya Mandonga ninamjifunga hivi, mnampeleka jokoni. Hii Mandonga sijui alikuwanga. Niliambia Patrick, mimi namwambia Patrick, Patrick Mandonga hiyo mtu ya jokoni. Huwezi kuletea Mandonga kwa mapigano. Anachezanga na wabondia, lakini yeye anaenda kupigana na mjamaa.
Tunasubiri tarehe 29.
Hiyo sio kucheza, kupigana. Kupigana. Akili yake alifanya Kenya, sijui alikiri, sijui alifanya akili Kenya, sijui ilikuwa hivi.
Wapi? Ulienda Kenya, ulifanya peresu yako raundi ya sita sita huko, umesema nini? Leo sitake kukufika raundi sita. Mimi ukifika raundi sita unaanza peresu peresu yako.
Asante sana.
Mandonga.
Mandonga, wewe unaongeleaje swala hili? Tuko leo Mwanza. Naona umefurahi pia kupata mpinzani ambaye kwa kweli sija kuona mtu ambaye anajibishana na wewe kwa kiasi hiki. Hilo mimi nimelikubali, lakini unaongeleaje kiujumla wakati huu tunamalizia hapa?
Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua kabisa mimi ni balozi wa More Strong, More Green. Ina maana nikisema hivyo nikiamaanisha kwamba nimepata bondia mzuri anaimba talabu mbele ya Mandonga. Nataka afunike ile bendera ya Mandonga. Sasa Mandonga mtu kazi, sio mtu wa lapalapa tu, mtu wa talabu. Yaani Mandonga anaweza kazi. Mandonga ni mtu wa kazi. Kwa sababu Uganda sio huyo tu. Huyo ni mama mkubwa wa Golore. Amepigika, hajapigika, Uganda ripoti ipo. Mimi na mkanda wa PSC, ubingwa wa PSC nimechukua Uganda, Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo Waganda kazi yao mimi kuwageuza maganda tu. Mimi nina machungu makali sana.
Wacha nikusaidie na jaso.
Asante sana. Asanteni.
Sasa usianze kuwa muoga sana kama mganga wa kienyeji. Hii ni Ndonga na leo tunaongea na Maiki. Unahangaika na vitambaa, unavaa nguo za kina mama. Mimi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Sina maneno mengi.
Asanteni, asanteni.
Kila siku napigananga na wabondia hii kucheza kucheza.
Asanteni sana. Jamani, ili pambano litakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2023.
Leo naenda kupambana na mpiganaje.
Maana hata mimi muongeaji sana leo nimejikuta nimetulia tuli. Asanteni sana. Tunaenda katika bout nyingine inayofuata.
Wasiwasi.
Naam.
Mupe maji.
Wewe mganga umejuaje jina langu?
Ninakujua wasiwasi kutoka saa tangu sana. Wasiwasi, ninaenda kutoa wasiwasi kwa hiyo mjamaa.
Asante sana Golola.
Unaenda wapi?
Huyu anakujiandaa.
Mamdogo. Mamdogo vipi wewe? Mamdogo njoo hapa. Mama mdogo anakimbia.
Basi twende.